Rangi za nyumbani, rangi za nyumbani, rangi za nyumbani, uhalisia wa nyumbani kwetu. Yeah. Rangi za nyumbani, rangi za nyumbani, rangi za nyumbani, uhalisia wa nyumbani.
Thomas. Thomas bro. Lala mchana kweupe ndugu yangu.
Yaani umenishtua kweli. Karibu bana.
Ah, ndugu yangu. Ah, umenenepa?
Karibu tupo bwana. Ndugu. Nimenenepa tena. Karibu tupo bana.
Ah, ndugu yangu bana.
Za huko tokako.
Asante sana ndugu yangu.
Yaani umenikuta niko vibaya kweli aisee.
Kwa nini?
Karibu viti bana.
Maza wapi? Shem.
Shemeji yako ameenda kuchota maji, mama alisafiri.
Oh. Naona kijiji kimebadilika bana.
Sana.
Ndio.
Sana sana sana.
Da. Mkajenga na kisima yani.
Yaani mambo nakwambia, mambo sasa hivi yamebadilika. Si unajua kijijini kwetu hapa mambo yameshabadilika, yaani sasa hivi ni maendeleo. Watu wanashindania maendeleo.
Ni kweli. Ndio.
Karibu tupo bana.
Asante bana bro.
Ndio.
Naona sio kama zamani, nyumba moja pale nyingine kwa.
Yaani hamna tena itikadi kama za zamani.
Yaani sasa hivi naona mambo yamekuwa mazuri kidogo bana.
Bana da, sasa hivi bana hichi kijiji tumeendelea sana. Mambo sasa hivi ni yani tuseme tu yani kwamba kijiji sasa hivi kinajenga kwa kasi.
Naona.
Za huko.
Ah, bana huko bana mjini mambo ni magumu.
Kivipi? Masomo yanakushinda au shida ni nini?
Ah, mimi nimeamua nije kijijini. Masomo hapana, niliacha kitambo sana. Kuna kazi nilikuwa nafanya. Kiukweli mambo yamezidi kuwa magumu mpaka nimefukuzwa kazi. Kwa hiyo imefikia hatua nimeamua nije nyumbani.
Hapo mimi akili yangu ilikuwa inanituma bado unasoma. Kumbe uko umeshaanza kazi.
Sasa hichi kijiji nimekimisi.
Sasa sikia, shida ya hapa sisi. Hapo utaweza, huku sisi tunaishi kwa wakulima. Sisi mimi nalima, cheki hizi mikono.
Bro, wewe unalima wewe?
Cheki hizi mikono.
Hapo umenidanganya hapo.
Mimi nalima, mimi napiga shamba ni hatari.
Kwa sababu mimi najua mama. Ah, mama analima yule. Lakini wewe, wewe tangu enzi zile nilikuwa nakuona asubuhi tukiamshwa kwenda shamba. Mimi naumwa tumbo, si nini. Ah, wewe mimi nakujua.
Hamna, tushakuwa, ule ni utoto tu ndugu yangu.
Eti eh? Da.
Karibu tupo bwana.
Niliwamisi sana ise.
Karibu tupo bwana hapa. Kijiji kinazidi maendeleo, watu wanajenga jenga.
Naona.
So kile kipindi ulikuta itikadi fulani hivi za kishamba kishamba, sasa hivi bana hayo mambo hayapo.
Usiniambie.
Sasa hivi tumekuwa pale ukumbi wa mpira, tutakwenda kuangalia, tunaenda pale kwa mama Juma pale.
Wewe, usiniambie sasa hivi hiki kijiji kina ukumbi mpaka wa mpira.
Soka tunaliangalizia hapa hapa ligi zote.
Acha basi.
Kwa kimeelimika kiufupi.
Kwanza hichi kijiji nimekimisi, tufanye kitu kimoja, sawa? Twende tukatembelee, tembelee, unitembeze tembeze kidogo.
Mwanangu hata kupumzika.
Hamna. Sasa mimi hapa ni nyumbani.
Hata maji kwanza.
Mimi hapa ni nyumbani.
Basi sawa, wewe weka kiti ndani twende.
Haya, sawa sawa.
Haina shida. Uzima upo eh?
Mimi mzima kabisa, sijui nyinyi.
Ndio ndio. Sisi tumetoka hapo home tunaelekea dukani.
Sasa.
Kuna mgeni wangu huyo.
Aha. Bado kijana bwana huyu tunaheshimiana sana.
Sawa sawa.
Huyu ni rafiki yangu sana na niseme ni kama ndugu yangu kwa sababu tunaheshimiana sana.
Ndio.
Ukiangalia na nyumbani kwa pia tunaheshimiana, mama yake tunaheshimiana vizuri. Kwa hiyo bwana ni kijana ambaye namwamini mtaani kwangu humu.
Oh.
Yaani endapo ikiwezekana, yaani natamani yani muda wangu ukiisha ule, ushaelewa, nimrudishie kiti changu.
Mwenyekiti ana maneno mengi sana. Sasa hivi tuna mwenyekiti kijana. Yaani Muhangwe imebadilika, kijiji kina maendeleo.
Umeona?
Ah, sawa, nashukuru.
Sasa mimi naelekea pale chini kwa Bwana Shabani hapo.
Ndio.
Kuna mahala fulani naenda kufuatilia issue fulani hivi. Kwa hiyo
Kijiji chetu cha Muhangwe sasa hivi kina mwenyekiti kijana.
Mwanangu inaendelea.
Muhangwe imeendelea bana.
Naona.
Bana, sisi tumetoka home hapo nyumbani.
Tunaelekea dukani hapo.
Naelekea dukani.
Kibandani.
Basi sawa, hamna shida, tutaonana.
Haina shida.
Mimi wacha nishuke hivi.
Basi sawa.
Sawa mwenyekiti.
Hamna shida kijana.
Haya, haina shida.
Basi sawa bwana.
Rangi za nyumbani, rangi za nyumbani, rangi za nyumbani, uhalisia wa nyumbani kwetu. Yeah. Huyu anapenda sipopendwa, roho kubebewa kwenye tenga. Huyu anaamini anachopenda, hata wakibomoa anajenga.
Mheshimiwa mwenyekiti. Ah!
Dalali Kiparangoto.
Baba.
Niambie.
Habari ndugu yangu.
Safi.
Pole na majukumu.
Ndio majukumu yetu wanaume bwana.
Ndiyo. Ah, mheshimiwa, nadhani ukitika kijiji hiki unatambua kwamba mimi ndo dalali mkubwa katika kijiji hiki sana kila mtaa.
Naelewa kabisa, naelewa sana, naelewa.
Ndiyo. Sasa mwenyekiti, bwana, katika kijiji chetu hiki ametokea tajiri mmoja anahitaji tofali za kutosha. Unajua kijiji chetu hiki kimeanza, kuna watu wanaendelea, kuna wahamiaji wanakuja na pesa zao wanataka kujenga. Sasa nimepata libosi fulani hivi lina minoti. Mwanangu inahitaji tofali 1000. Sijui unanipata mwenyekiti?
Nakupata vizuri.
Hizo ni hela.
Kwa hiyo sasa unamaanisha kwamba anahitaji tofali manake, si ndio?
Ndiyo aho nyene anagombi tofali. Ila sasa shida yako ngoja, mwenyekiti, nakujua vizuri.
Hiyo ni hela ndugu yangu hiyo.
Mwenyekiti, shida yako una bei.
Sasa kuhusu bei, sikiliza, wewe ni ndugu yangu bwana, tumefanya biashara muda mrefu. Ushanielewa. Mimi hizi tofali kiukweli bwana ndugu yangu Dalali Kiparangoto nauza 170. Ushanielewa? Lakini kwa sababu ni wewe ndugu yangu na nitafuta madili mara nyingi, mimi nitakufanyia 150. Hapo nitakuwa sijapunguza ndugu yangu.
Wabonye rero. Ila mwenyekiti, mheshimiwa, unashusha maendeleo katika kijiji chako. Punguza kabei mheshimiwa.
Basi hamna shida. Umesema anahitaji tofali 10,000, si ndio?
Ndiyo.
Sasa wewe ulitaka nifanyie shilingi ngapi?
Aho nyene rero ntondagomba. Mwenyekiti, mimi nikusii. Fanya shilingi 50 50 mwenyekiti. Hali ni ngumu, wewe mwenyewe unaona maendeleo ya kijiji chako.
Ni sawa, lakini uone kama utakuwa unanifilisi ndugu yangu.
Kwa tunafanyaje mwenyekiti?
Yaani hapo mngeniongeza basi nikufanyia hata 150. Nikutolee shilingi 20, hiyo sio mbaya.
Ehe. Kwenye shilingi 20 kuna hoyidga shilingi 20. Toa hapo hiyo.
Acha michosho, tafuta sonko, omba posho, kulelewa na vidada misoto. Wazo ding dong, toto big bomb, kimtoa home, mpeleke ukimtoa home, mpeleke fire like King Kong. Na biashara zaidi ya hizo business, hatuna pisi na gari, si ndo gongaji hatari, ukija na njaa unakaribishwa futari juu ya dari.
Mwenyekiti.
Do wananifind hawanipati, hivi ni piano ama gitaa, ladha ni chachu, ladha ni faki, wana miguu na wanatambaa, wangu rafiki ni kiki snare, maisha mziki nitameki na kea silei rafiki na fiti na kea kama unitaki utanipokea. Listen tena speed propeller.
Jana mbona zile bangi wabonye za bangi leo zibangwa mu gitondo.
Alafu
Hivi ni bangi za asubuhi mwenyekiti mheshimiwa.
ukijana si mara kwanza kumuona.
Wizi ding dong, toto big bomb, kimtoa home, mpeleke
Wacha we.
Si mara kwanza kumuona.
fire like King Kong, na ukijua kujua ndo kukua, na ukijua kutangulizwa na mpenzi, na ukijua
Ila nahisi huyu atakuwa ndo miongoni mwa wale vijana wavuta bangi huyu.
Oh, ndiyo.
kutangulizwa na mpenzi utapungua.
Ila Kiparangoto si mbaya.
Basi kuwa kama chiza twakipanga unapangua.
Mimi kwa sababu mimi na kakake tunafahamiana. Mimi nitaongea na kakake, wewe achana naye huyo.
Basi kuwa kama chiza twakipanga.
Basi sawa. Wewe niondoke mwenyekiti.
Haina shida ndugu yangu Kiparangoto.
Lakini mwenyekiti wa makini ni bakumungure maana vijana siwaelewi yani.
Hilo litaisha ndugu yangu. Hilo litaisha kabisa.
Ah, mwenyekiti.
Niambie mama.
Habari mwenyekiti.
Salama mzima?
Kwema kabisa.
Zako tokako.
Nzuri.
Sasa bwana mguu unauona huu. Mimi nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Sawa.
Eh.
Wewe nyumbani bwana unaishi na vijana wawili.
Mm.
Umeona kuna yule mnene kidogo mweusi na mwembamba kidogo mweupe mweupe. Au sio watoto wako?
Ni wanangu.
Sasa yule kijana wako mwembamba yule mweupe anaonekana ni muuni mtaa huu.
Yule Chiza.
Nahisi ndio huyo, japo simfahamu jina lakini nahisi ndio huyo.
Ehe.
Kwa sababu angekuwa ni kaka yake yule, kakake bwana mimi yani yule ni mstaarabu, mimi namfahamu vizuri. Ushaelewa? Yaani yule kijana wako mdogo yule ni mvuta bangi yani. Mwizi. Na unavyotambua kabisa kwamba hiki kijiji cha Muhangwe hakihitaji mambo hayo. Unaona? Sasa mimi bwana nimekuletea hizi taarifa. Wewe kama mamao na wale watoto wale. Bwana uende wakanye, si vinginevyo kijiji kitakuja kuwatimu au kitawachoma moto.
Alikuwepo hapa lakini sijajua ameelekea wapi.
Unajua nini? Nimekutana na mwenyekiti, amecharuka, amewaka.
Kwa nini?
Anasema mdogo wako anafanya mambo, tabia anayoifanya humu katika kijiji hiki anafanya sivyo.
Yaani mwenyekiti ndo tabia anayoifanya au nani? Sijaelewa.
Mdogo wako Chiza.
Huyu dogo Chiza amefanya nini tena?
Nimeambiwa anavuta bangi. Sawa. Halafu tabia anayoifanya tu humu kijiji hawajapenda.
Chiza anavuta bangi. Yaani huyu mdogo wangu siku hizi anavuta bangi.
Anavuta bangi.
Ah. Lakini mama, wewe umedhibitisha au ni yale maneno tu ya figisu figisu hapa kijijini?
Mimi nimekutana na mwenyekiti.
Okay, sawa. Wacha tumtafute tukae naye tumuulize.
Au ni hivi, kama yuko karibu umuite tukae naye. Au unaonaje?
Mama alikuwa hapa, wacha nimtafute, alafu baadaye tuje tukae tuzungumze kama familia. Tumuulize kama ni kweli anavuta bangi, hiyo tabia tumkanye kabisa. Kwa sababu kijiji hiki sheria zake ni kali kabisa.
Na unajua kabisa anachokifanya kweli anaweza akafungwa.
Azithamini kila za nje misingi, na migogoro ni mingi isiyo na maana, yani kutwa vitimbwi. Rangi za nyumbani, rangi za nyumbani, rangi za nyumbani, uhalisia wa nyumbani kwetu. Yeah.
Mama, nimewaita hapa kwa jambo moja tu kuhusu hii tuhuma iliyopo kijijini kwetu kuhusu huyu mdogo wangu, yaani kuhusu huyu Chiza kuwa kwamba anajihusisha na masuala ya uhuni, kwamba anajihusisha na masuala ya uvutaji bangi, sijui usanii na tunafahamu kabisa kwamba labda tumfahamishe tu kwamba hichi kijiji hayo mambo anayofanya hayaruhusiwi. Atujibu kama ni kweli anavuta bangi, sijui anajihusisha nayo mambo ya nini, ya usanii na ni kweli unajihusisha nayo mambo ya wasanii?
Mwanangu Chiza,
Naam.
anayosema kaka yako kweli?
Hapana, sio kweli. Mama, umenilea, unanijua vizuri. Kaka, nimeishi na wewe, unanijua vizuri tabia yangu. Eh? Sidhani kama kuna kitu ambacho wewe kwangu ukifahamu. Bro, mimi unahisi mimi naweza nikavuta bangi?
Kwani wewe unakataa haya masuala ya kuchora chora kwenye madaftari unaimba imba, si ni kweli? Ni kweli nilikuona.
Ndiyo, sikatai. Swala la kuimba, bro, mimi ni msanii, napenda kuimba. Alafu kuimba ni burudani, eh? Ninapoimba mimi mwenyewe binafsi na refresh mind. Sasa napoimba nashangaa naonekana mimi mvuta bangi.
Chiza mwanangu, kwa unamaanisha kwamba unasingiziwa
Kifupi yani hawaruhusiwi.
Mama, mimi ni mtu mzima, siwezi kusema uongo.
eh?
Pengine mwenyekiti amenifikiria vibaya. Mama, mimi nikikaa ninaimba najiburudisha, eh? Mimi ni mwanamuziki, nikikaa naimba najiburudisha, eh? Imekuwa nina makosa. Hiki kijiji kina nini mama?
Kwani mwanamuziki maana yake nini?
Blaza, hiki kijiji kina nini?
Yaani muziki ndio nini? Yaani kitu gani hicho? Yaani tunashindwa kukuelewa hapo. Na hiyo ndio wewe unakuwa unaenda kuimbia mapolini mapolini huko ndio unafanya hayo unaoita muziki wewe, si ndio?
Sehemu iliyotulia naenda natafuta sehemu iliyotulia na nafanya mambo yangu muziki, eh? Na refresh mind, naimba.
Shem, kama unafuta uache,
Ndio, kama unaimba.
Mimi navuta bangi.
unafuta kweli.
Kama
Kwa hiyo
Sasa
unaimba.
mnaamini mimi navuta, basi nitaacha.
kijiji kizima kinaweza
Yaani kama
Nitaacha basi.
kikakusingizia wewe.
yani badilika.
Sawa, nimeelewa, nitaacha.
Yani ni uache kweli, sio kama unaimba ina maana unavuta bangi.
Sawa basi. Basi basi basi.
Acha kabisa.
Unasikia?
Sawa sawa. Sawa, nimewaelewa.
Achana na hayo mambo. Sio kwamba sawa
Sawa, nimeelewa.
Na utafungwa mwanangu.
umetuelewa, achana nayo hayo mambo.
Nimeelewa mama.
Mwambia mtu ananuna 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 nini? Si umemwona?
Yaani huyu mdogo wako kazi. Kuja kumwelewesha huyu.
Muziki mabangi hayo kweli.
Huyu anapenda sipopendwa, roho kubebewa kwenye tenga. Huyu anaamini anachopenda, hata wakibomoa
Odi
Mwenyewe lengo lako ni
anajenga.
hapa, waheshimiwa, waheshimiwa.
Rangi za nyumbani,
Karibu. Ah, ndugu yangu Parangoto.
Mwenyekiti.
Karibu sana.
Habari?
Salama, karibu.
Shikamoo.
Karibu.
Uko na nito lyawe liyoma.
Tupo.
Sawa sawa.
Karibu mheshimiwa. Karibu sana, karibu sana.
Salama. Naona mna vi
Tuna
Mama Mele, leta kiti huko.
Twende tena.
karibu kae.
Au umezoea kusimama?
Atane gusa, alete. Alete.
Karibu kaka, tupo. Jisikie kama upo nyumbani. Huyu mzee, huyu kijiji kizima ndio
Mpaka ananichanganya.
Asante.
Nsamboi.
Asante. Asante.
Bwana karibu ndugu yangu. Karibu sana.
Mwenyekiti. Ndiyo.
Sema ndugu yangu umevuruga, yani mpaka unakuja kupekupeku yani.
Baba shida. Mwenyekiti. Vipi kaya kavuta bangi vipi?
Yaani yule bwana mdogo mvuta bangi kale kama nilivyokueleza bwana, yule achana naye. Sawa, kwa sababu mimi nafahamiana na kakake, mimi nitaongea na kakake, mambo yatakaa vizuri.
Unamenya na kivyi, nikashuma kale nikavuta bangi.
Yule ni mwizi. Siku moja nimekuta pale chini pale bondeni anaiba miwa.
Sasa hapo wewe unajua ni mdogo wangu kabisa hapo. Kwa nini ukujaribu kumhoji hata kidogo, labda ukajua ana shida gani?
Yule eleweki, yani ule uwepo wake kuishiwa damu ule atanipiga nilivyo mweusi atanipiga kama mandonga.
Mwenyekiti, mwenyekiti.
Shida mdogo wangu masiara mengi. Mcheza hapo.
Huyo binti yako huyo. Huyo akatoka hapa kabinti. Ni binti yako nini?
Huyo ni binti yangu ambaye namkubali sana nyumbani kwangu hapo.
Sasa kama anaenda kuchota maji wakati kisima kiko hapa. Vipi?
Kama unavyoelewa ndugu yangu, yani hapa kisima hapa bwana, jua kali kimekauka, kwa hiyo ndio ameenda kufuata maji kisimani. Alafu ni binti yangu ambaye anajiongeza na namkubali sana.
Acha we.
Hapa kafata maji hapa, kafata maji, nisikilize kwanza. Kafata maji, alafu baadaye atakuja kuendelea na chai. Mdogo wako lakini.
Hicho hamuna, hicho cha mdogo wangu hamuna.
Wewe.
Umeanza.
Umeshachukua mahali baba?
Mali bado sijachukua, ila sasa akipatikana basi mimi nitamshukuru Mungu kwa sababu kama unavyoelewa.
Lakini sio huyu.
Utaniua bwana na wewe.
Lakini sio huyu.
Nimewaita hapa pamoja na rafiki yangu hapa. Nina jambo la kuzungumza na nyinyi.
Jambo gani kaka?
Tunakusikiliza baba.
Kuna posa imeletwa kwa ajili ya mwanetu Mary.
Wow. Hii tamu.
Kiukweli hata mimi najisikia furaha kubwa sana moyoni mwangu. Na ni jambo la kumshukuru Mungu pia.
Yaani kaka, hii haina mambamba nyingi wala haina shida nyingi. Mary, umeolewa.
Baba, aliyeleta posa ni nani?
Unataka kumfahamu mwanangu? Huyu.
Mwamba huyu hapa. Mwamba.
Aya, ndaguhaya. Yubwoko. Halafu mwenyekiti ni kuahidi.
Kali sana.
Ukifika kwa mpande wa shule, yani unaongea sana mwenyekiti ni shida.
Sasa ushaanza masiara yako.
Baba,
Hebu kaa utulie.
mimi siwezi kuolewa na mzee.
Wewe.
Kwa hiyo haumtaki?
Siwezi kuolewa mimi na huyu. Yaani huyu mimi ndo anioe.
Yes.
Rangi za nyumbani nyingi hazithamini kila za nje misingi, na migogoro ni mingi isiyo na maana, yani kutwa vitimbwi. Rangi za nyumbani,